Na kutokana na visa vya juu zaidi vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 nchini India, Wakenya waliosafiri nchini humo kutafuta matibabu wamejipata katika hali tete, huku vitanda hospitalini vikikosekana na wengi wao kulazimika kukodisha hoteli ili kuweza kufika hospitalini kila siku kwa matibabu.
Na Ben Kirui amezungumza na baadhi ya familia kutoka Kenya zilizoko nchini India.
Wakati Anthony Muroki na mkewe Mary Muroki walifunga safari ya kuelekea India tarehe 15 mwezi wa Aprili kwa matibabu ya ugonjwa wa saratani, walikuwa na matumaini kwamba kila kitu kingeenda shwari. Japo iliwachukua siku 5 kuanza matibabu. Mary Muroki anapokea matibabu katika hospitali ya Apollo iliyoko katika mji mkuu wa New Delhi.
Initially, when we came from Kenya, it was supposed to be a liver operation. But when the doctors came here, they decided they don't want to operate her. They want to put her on chemotherapy. So we felt relieved that now we are not looking for a bed anymore. So for chemotherapy is a special unit, and at least you sit there for 6 hours, then we go home. That's just that.
Anthony na mkewe walitumai kwamba wangepata nafasi hospitalini Apollo ili Mary awe anapokea matibabu moja kwa moja kutoka hospitalini humo, lakini kutokana na hali ilivyo, madaktari wakawashauri kutafuta makazi kwenye hoteli iliyoko karibu ili wawe wanapokea matibabu hospitalini na kurejea hotelini.
So we were commuting to the hospital to do the tests, but we could hear from the word go, the hospital was already full, packed.
Ni hali ambayo Wakenya wengi walioko nchini India kwa matibabu wanakabiliana nayo. Anthony kwenye mazungumzo yetu anatueleza kuwa kunazo familia ambazo zimekwama baada ya kukosa vitanda. Hatima yao haijulikani. Kinachotia hofu zaidi ni kwamba huenda familia wakalazimika kusubiri zaidi, kwani hali nchini India inazidi kuwa tete. Wizara ya afya nchini humo imetangaza kulemewa baada ya hospitali kufurika pomoni kutokana na idadi ya visa vya COVID-19 kuzidi kupaa.
Wasiwasi ni mwingi ndugu yangu, wasiwasi ni mwingi. Tunavaa hata face shield. It's really worrying. Yeah, it's really worrying. Even the people we are with it in the hotel wanasema wengi wameacha kwenda hospitali sasa mpaka ipungue ndio waweze kurudi kwa hospitali.
Hii leo kwa siku ya tatu mfululizo, India imerekodi visa vya juu zaidi ulimwenguni. Visa 346,786 vimenakiliwa na kufanya jumla ya maambukizi kufikia watu milioni 16.5. Vifo 2624 vimeripotiwa huku jumla ya vifo ikifikia 190,000 tangu kuzuka kwa janga la corona. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.